Watani zako Jumapili ya tarehe 23 mambo yakawa magumu zaidi. Walisema dimba la Benjamin Mkapa ni shamba la bibi, wakasema pale hatoki mtu. Mambo yamekuwa tofauti licha ya kuja meneja wao wanamuita vile Pantev, wakasema na mifumo ya kutosha, akinyosha mkono kwenye mifumo yake, kwenye tatu zake kuna mifumo mbalimbali, mambo yakawa magumu. Wewe kama mwana Yanga unaiona Simba ya kutisha msimu huu kwenye klabu bingwa ama pengine pakupakua tia mchuzi?
Kwanza mimi ningekuwa naomba kusema jambo moja. Kama Simba anajiombea kufeli, mimi naiombea ifeli zaidi.
Kwa nini?
Umenielewa?
Kama anajiombea kufeli,
Mimi naiombea ifeli zaidi. Ila kama yenyewe inajiombea kufanikiwa, sioni mimi nipo kwenye maombi ya kwamba asifanikiwe
wewe unaungana na wengine kuiombea Simba isifanikiwe?
kabisa. Unajua asingekuwepo Simba kwenye ligi yetu Tanzania, mpira ungekuwa umepata mafanikio muda mrefu.
Ah, bwana Uchebe.
Sasa unatukana.
Na kukanusha bwana Uchebe bwana. Simba imefanya makubwa unasema eh?
Makubwa yapi? Makubwa yapi?
Rekodi zake huzioni Uchebe?
Makubwa yapi?
Huoni rekodi zake?
Tulia taratibu sasa, umenichokonoa. Kati ya Simba na Yanga nani amecheza mara nyingi klabu bingwa?
Nani kapata mafanikio zaidi?
Niambie, kati ya Simba na Yanga nani kacheza mara nyingi sana klabu bingwa?
Lakini nani kapata mafanikio zaidi?
Mafanikio gani? Simba na mafanikio gani?
Robo finali kaingia mara ngapi?
Ngoja sikiliza, hayo ndio mafanikio.
Ndio.
Kula ugali kwa mchuzi wa nyama ndio mafanikio? Nakuuliza, kula ugali kwa mchuzi wa nyama ndio mafanikio?
Eh? Haya, Yanga amepata mafanikio gani?
Nakuuliza wewe, ngoja kwanza. Ipo hivi, umesikia bro? Yanga leo hii tunavyoanza kuzungumza, nani bingwa mara nyingi kwenye ligi ya ndani?
Yanga.
Nani bingwa mara nyingi kwenye ligi ya FA?
Yanga.
Umenielewa? Tunaenda kwenye klabu bingwa, Yanga ameenda mara nyingi kuliko Simba.
Shida ni kwenda, shida ni mafanikio.
Ila taratibu sasa. Kila jambo lina wakati.
Wake.
Unapotafuta mafanikio huwezi ukakurupuka. Wewe ulianza na kutambaa, ukaanza kusimamia vitu, ukajikongoja kutembea. Leo unatembea. Leo wewe ndo unatafuta, unatakiwa ulishe familia. Maisha ni step. Leo hii Yanga nakwambia kwa ubora tulionao, tukibeba ubingwa wa klabu bingwa wa kafu huu tunaopambana Champion League, nani atakuja kudoubt Yanga kwamba ushindi wake una wasiwasi? Nakuuliza, nani atakuja kudoubt?
Kwa rekodi zenu kwa misimu kadhaa hapa nyuma kwenye mashindano haya ya klabu bingwa, lazima mtu atadoubt kwa sababu ukiangalia mafanikio makubwa mliyopata ni kucheza I think ni finali kama sikosei, kama sio nusu finali ya shirikisho msimu jana, lakini hakuna mafanikio makubwa ambayo mmeyapata tofauti na Simba ambaye amekuwa akicheza mara kwa mara robo finali.
Subiri nikwambie, ndio maana nimekwambia waandishi wengi na wachambuzi wengi mnakuaga mna mambo ya ajabu. Hii lazima tuweke sawa. Yaani kuna mtu anakula ugali na, yani anaagiza, yani si tuseme ugali na harufu ya nyama, yani yeye ananusa, unasema huyu jamaa amefanikiwa. Pro, mafanikio sio hayo. Nataka nikwambie leo Yanga toka 2021 22 kacheza, ameanza kucheza nini? Klabu 22 23 kaingia finali kombe la shirikisho. 23 24, umenielewa? Robo finali anatolewa na Mamelodi. 24 25 anatolewa makundi. 25 26 yuko makundi, anaitafuta rekodi ya kumfanya vizuri zaidi.
Turudi kwa Simba sasa.
Taratibu sasa.
Ehe.
Simba unavyoniambia robo finali amecheza mara ngapi? Yanga amecheza robo finali mara ngapi? Simba ukisema finali Yanga amecheza naye. Umenielewa? Kwa robo finali sio mafanikio. Umenielewa? Mimi naweza nikakwambia bro, una miaka 40, kuna mtoto ana miaka 25 ni bilionea. Wewe kwa sababu na miaka 40 umeishi kwa muda mrefu unasema wewe una mafanikio. Uko sawa?
Nataka nifahamu tofauti wa Simba na Yanga kwenye haya mafanikio ya klabu bingwa, kwa sababu ukisema kuingia robo finali sio mafanikio, tunachoangalia ni kwamba unapoingia kwenye hatua fulani kuna kitu gani unapata. Simba ameingia kwenye robo finali, sio kubeba kombe.
Beba kombe. Beba kombe, mafanikio kama nataka.
Eh?
Umenielewa?
Eh.
Beba kombe.
Ndio mafanikio.
Yanga Simba hawajafanikiwa huko. Naomba tuelewane hilo.
Lakini hatua amekuzidi.
Klabu yeyote hatua gani na wewe ndio maana nakushangaa. Nakuuliza swali moja. AS FAR Rabat niliyecheza naye mimi juzi nimemfunga. Bingwa mara ngapi kafu? Zaidi ya mara tatu. Yuko top 10. Nakuuliza yuko top 10?
Yuko top 10 hii nani ya rank ya CAF?
Hayupo.
JS Kabylie amebeba zaidi ya mara tatu makombe ya CAF. Yuko top 10?
Kwani umemfunga?
Tulia nakuuliza. Yuko top 10?
Hayupo.
Simba amebeba nini mpaka awe top 10?
Unataka kuniambia kwamba waliomweka kwenye top 10 wamekosea?
Nyinyi ndio mnaleta data ambazo zinatuchosha. Umenielewa?
Sio data ambazo zinachosha.
Taratibu, taratibu, twende taratibu, twende taratibu. Umenielewa? Tunachotaka kuzungumza, tusizungumze namba tu isiyokuwa na mafanikio yoyote. Tunazungumza namba yenye mafanikio. Umenielewa? Si umenielewa vizuri?
Pata Uchebe.
Kusoma kufika chuo sio mafanikio. Kusoma kufika chuo tunachokupima uelewa wako. Kuna jambo lolote lina au lina shida, kuna sehemu yoyote kuna shida, tunaangalia uelewa wako na uwezo vipi kusolve hiyo issue. Ndio tunapima wewe umuelewa kwamba huyu jamaa elimu imemsaidia,
Kwa maelezo yako ni kwamba Simba hajafanikiwa.
amefanikiwa katika lipi.
Kwa nini ameingia kwenye rank ya top 10?
Na maana nakwambia hivi, sometime hata mjinga naye anaweza kapewa nafasi. Umenielewa? Hata mjinga anapewa, ila tunachopima mawazo yake.
Nafasi.
Anaweza kaongea vitu 100, ila jambo la msingi ni
Moja.
leo Simba Yanga ukisema zimefanikiwa kwenye haya mashindano ya CAF unakuwa umefeli. Kama ni mwandishi au mchambuzi unakuwa umefeli. Lazima tuwekane sawa. Yanga ikibeba kombe, that is tunasema deal done. Yanga amecheza fainali, Simba amecheza fainali. Yanga robo fainali amecheza, Simba amecheza.
Kwa hayo yote sio mafanikio.
Sio mafanikio. Unamwambia nani mafanikio? Haya makundi tu yako yanajivunia siku zote wao makundi makundi. Azam kaingia, Singida kaingia. Kipindi kile biashara amefeli kuingia makundi kwa sababu ya uchumi. Mnakumbuka? Na Mungu naye alikuwa anaingia. Tuzungumze vitu ambavyo viko kwenye fakti. Ndio maana nimekwambia FAR Rabat yuko top 10. JS Kabylie yuko top 10. Umenielewa? Kuna katimu kanaitwa Oryx mpaka sasa hivi akaeleweki kako wapi? Kaisha yeye beba ubingwa wa CAF. Kapo kwenye rekodi kwenye renki za CAF. Eh? Wewe leo hii namuweka AS FAR Rabat, tunamweka Simba. Na kuuliza yupi amefanikiwa unasema nani?
Kwa rekodi za sasa atasema Simba ndio kafanikiwa kwa sababu yupo kwenye renki. Ila kwa rekodi za zamani
Nitakuja kutukana mwandishi ujue. Nitakuja kutukana. Usizungumze kiwango current performance cha uwanjani. Umenielewa? Simba unamzungumzia kwenye mafanikio yani ya kucheza mpira kwa wakati huu. Ameonekana ni tawalia lakini usiokuwa na mafanikio. Mwenzie alicheza mpira wenye malengo, mpira wenye mafanikio. Wewe unatafuta goli, unatafuta shoot on target.
Watafuta goli.
Furaha ya mashabiki waone shoot on target, waone goli.
Waone goli.
Simba ameingiza mpira wote nani CAF. Kwa maana kuleta kombe lolote hapa. Watanzania tukafurahi.
Wewe unataka kusema kucheza finali, kucheza finali, kucheza robo finali
Na kwambia na uniambie sasa, sio mafanikio, ule ni mpira, umeonyesha uwezo wako wa mpira.
mafanikio ni kuchukua kombe.
Kuchukua kombe, hayo ndio mafanikio. Tunapozungumza mafanikio, tuzungumze Simba na makombe mangapi CAF, Yanga na makombe mangapi CAF. Hayo ndio tunazungumza mafanikio. Wewe kupiga danadana unasema unajua mpira. Kuna siku moja kuna dogo alinipigia danadana hapa za ajabu za kwenda shule, danadana zaidi ya 200. Kwa nini hatumuoni kiwanjani? Simba anapiga danadana, mpira bado.
Kwa jinsi ulivyoona sasa Simba walivyocheza pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kuelekea kwenye mechi ambayo inakuja kuchezwa.
Sikiliza. Leo wamesafiri usiku wa mafungu mafungu Simba.
Wamesafiri
Hilo hamzungumzi waandishi. Inawezekana mjaenda kuchukua clip pale airport.
mafungu mafungu.
Sasa so wameenda mali leo usiku. Au mnataka mjifyatua akili?
Mimi ndo kwako nazisikia shida.
Ngoja nakwambia sasa wameenda mafungu mafungu. Waambieni Uchebe kasema.
Mafungu mafungu.
Sasa hawana hela.
Kwa nini? Bwana.
Wadau wameshindwa kuwachangia. Hela anatoa wapi? Wameenda mafungu mafungu hamsemi.
Waandishi mmekaa kimya, ila Yanga angeenda mafungu mafungu ungesikia. Yanga kasafiri mafungu mafungu. Si umeona? Kwa sababu ukiandika taarifa za Yanga zinatembea sana, ila ukiandika za Simba zinalala. Hamjaripoti hiyo kwamba Simba kaenda mafungu mafungu Mali. Unajua hiyo?
Wewe umezipata wapi bwana Uchebe?
Sasa mimi nakaa wapi?
Unakaa airport?
Umenielewa? Na Simba tuna jasusi wetu. Tuna jasusi wetu Simba.
Mmemwagiza.
Wewe mbona hukuwahi uliza kwamba Simba Yanga mnapata wapi taarifa za kwamba Simba ametoa jezi hizi na tunawahi kuzipata sisi kabla ya wao. Tumeambia jezi hizi wanabadilisha, wanahamisha tu matangazo. Mmekaa kimya, hakuna mtu aliyekuja kudadafua. Watu wa Yanga mnazipata wapi? Sisi tunavyoambia tuna majasusi. Juzi ameanzisha harambee, wadau wachangie Simba iende Mali. Watu mmekaa kimya hayo. Mnaangalia tu, waandishi mpo, wachambuzi wapo, hakuna mtu aliyelizungumza. Ila tukizungumza kina Uchebe Yanga, oh, tunaikosea heshima Simba. Tunaikosea heshima kivipi? Mbona Yanga anazungumzwa kwa mabaya tunakaa kimya? Watu wanalipwa kuichambua vibaya Yanga. Na tuna watu wa Yanga tunakaa kimya. Ila tukiichambua Simba, si mnalipwa viposho, wote mnakaa kimya. Waambieni waache kwenda mafungu mafungu. Ule wanakoenda Stade Malien, yule sio Vipers. Waambieni ukweli. Kule walikoenda sio Vipers. Maana
Ukimaanisha kwamba hawatoki na alama yoyote ile.
anamfunga nani sasa? Simba anamfunga nani kule? Esperance de Tunis ni ya tatu kwa ubora barani Afrika kwenye renki. Umenielewa? Ya tatu. Yeye ni wangapi? Yeye watano. Stade Malien amemkazia Esperance de Tunis. Wametoka bila bila. Wamegawana point. Petro Atletico ni wangapi kwenye renki ya CAF? Nakuuliza, Petro Atletico ni wangapi kwenye renki ya CAF? Yuko top 10? Eh?
Hayupo.
Petro Atletico amemfunga Simba ambaye kwenye top 10 yeye hayumo.
Mpira ni makosa, lakini bwana Uchebe.
Subiri, ndio makosa hayo tunayosema. Sikimbilia kusema mpira ni makosa. Kwani si nilikutuma ukafanya makosa? Unapofanya makosa ndio unaadhibiwa. Ndio maisha yalivyo. Sheria ipo ili kuadhibu unapokosea. Umenielewa? Aidha kwa makusudi, aidha sio kwa makusudi. Sawa? Lakini lazima ufanyaje? Kuadhibiwe. Leo nakwambia sasa, kama Simba amefungwa na mtu ambaye hayuko top 10, kafungwa nyumbani kwake. Stade Malien hayuko kwenye top 10, kamzuia tatu bora. Kwa Simba anamfanya nini?
Unahisi kwa ubora wa Simba kilichosababisha wafungwe pale Benjamin Mkapa ni nini?
Oa, mimi nimekuuliza kitu kingine. Stade Malien amemzuia tatu bora. Simba atafanywa nini kule? Sema nafungwa vipi au timu yako hiyo?
Na siwezi kuthibitisha.
Kama unaumia sema.
Mpira ni mchezo wa makosa, siwezi kuthibitisha.
Sio huwezi kudhibitisha Simba anafungwa.
Kwa nini usema anafungwa?
Kwanza ameenda mafungu mafungu.
Pengine ni mbinu.
Sikiliza, sio ni mbinu. Moja, ameenda mafungu mafungu. Mbili, viongozi wameingia kwenye mtafaruko.
Mtafaruku wa nini tena?
Wanadai, wanaulizana mpaka ile game ya mwisho anafungwa hapa, game ya kwanza ya makundi nakupa sasa. Hapa wamekaa kikao mpaka saa 6 usiku. Wanaulizana msimu uliopita mapato yako wapi? Watu hatujapata mgao. Leo mnatuambia tuingie kazini na kuwaje? Ulisikia wapi? Tugawane kwanza kilichopita, tuanze upya. Hakuna maelewano. Kila mtu mwenyekiti anaingilia huku, anaenda kutokea kule. Nakupa hizo waandishi, nyie hamsemi, mimi nasema.
Mimi sijazipata ndio maana ndo.
Ndio nakupa sasa. Umenielewa? Leo wanasafiri anaenda kule, kila mtu anaongea vyake. Mwingine anakuambia mimi tarehe 30 na mkutano. Inatakiwa nielezee wajumbe wajue Simba wana wanachama, wana wajumbe. Umenielewa? Wana wajumbe. Unajua kazi ya mjumbe? Mjumbe anakuambia wewe unakubalika, afu kumbe ukubalika, anakunonga, anakung'onga, anakuambia kwa kilugha.
Simba wana wanachama na wajumbe.
Tumalize sasa na hili.
Na sasa ndo nakwambia sasa. Mwingine anakwambia mimi sisafiri na timu, nabaki na nini? Na wajumbe tarehe 30. Au hamjui kuna mkutano wa wajumbe tarehe 30?
Mkutano umetangazwa, tunajua.
Ah, ngoja, mbona msemi? Hamjui kwamba tarehe 30 kuna mkutano wa wajumbe? Au hamjui? Mmekaa kimya.
Tumepost.
Haya, ndio mwenyekiti amesema mimi nabaki kwenye mkutano wa wajumbe. Na mtoa hela naye amesema kama wewe uendi, mimi siwezi kusafiri. Na mimi nabaki. Ajiulize timu imeenda na nani kule.
Timu ina meneja.
Aliyejua anafanya figisu alishakufa, kabla lake liko Iringa, ndio aliyokuwa anaisaidia Simba ifanye vizuri. Umenielewa? Waliobaki wote wachumia tumbo. Kila siku wanaulizana mapato ya msimu uliopita yako wapi, tugawane. Simba haiji kufanya vizuri, nakwambia ni msimu huu. Mimi nawaambia, nawapeni hizo za ndani, watu hamzijiui. Simba haiwezi kufanya vizuri wala hiyo hapa ndani hapa nife mimi. Simba hawezi kufanya vizuri. Simba akifanya vizuri, yani akipata point kwenye lile kundi lake, mwandishi njoo chukua milioni.
Akipata?
Akipata point kwenye lile kundi lake, njoo chukua milioni hapo.
Bwana Uchebe.
Wajumbe anaongea yake, viongozi anaongea yake, wachezaji wana mpango wake.
Bwana Uchebe tusikimbiane. Bwana Uchebe tusikimbiane.
Ulisikia wapi unaenda kwenye mashindano hayo? Yaani wale Simba ukiangalia unaiona inacheza klabu bingwa makundi. Kumbe Simba ina mechi yake ndani ya klabu. Wewe hujui hilo. Simba na mechi yao ndani ya klabu yao, wana mechi yao binafsi. Zinapigwa na mwisho wa siku inatakiwa patikane mshindi. Afu wewe Simba unaiona iko makundi, una akili? Nakuuliza, una akili wewe timamu kweli? Ulije niambie kwamba Simba iko makundi inacheza na nani?
Hebu tumalize na hili sasa, swali la mwisho. Unavyoiona Simba inavyosafiri hivyo, maana yake umesema kwamba haitopata chochote. Wakati tamaa mashabiki zake, kwa sababu wewe umesema kwamba ina mgogoro. Kwanza huenda wengine hawajui kama Simba iko na mgogoro, na pengine hawajui kama watu wamesafiri kwa makundi makundi kama ambavyo umethibitisha. Mashabiki bado wana imani na timu yao, wanaamini ndani ya meneja Pantev. Unavunja moyo kwa hii kauli ya kwamba Simba itafanya vizuri, ama pengine uwatie moyo?
Mimi nataka nikwambie wenye moyo wa kwamba bado wanaipenda Simba, wanaishangilia na wanaiombea mazuri, ambao hawajui kinachoendelea ndani ya Simba, ambao wanaoelewa walishakaa pembeni muda mrefu, walishavuta 55% yao, wanakaa nasikilizia tu, wanasikilizia ikifungwa niseme nini basi. Ila ambao hawajui ndio wamekaa wametoa macho. Simba atashinda, Simba atashinda, anashinda na nani? Washinda kwanza mechi wanaoshindana huku ndani, ambao wamejifungia chumbani.
Bwana mimi nikushukuru sana Uchebe.
Hey, mimi ndo kutana Yanga bingwa.
Asante.